Engineers, iko quantity surveyors, iko structural engineers, iko mafundi wa mbao, fundi wa mawe, fundi wa stima, iko mtu ya kuchomelea, iko jua kali sector, wale wanauza madirisha, iko watu ya milango, na pia iko watu ya mkono wa kusaidia mafundi. Hao watu wote wamepata nafasi ya kazi kupitia affordable housing na markets zile tunajenga na hostels za wanafunzi. And at the moment we have 640,000 people working on the affordable housing program and earning money from this program. You are part of the 640,000 countrywide who have earned a living from this affordable housing. Wengine wanauliza sasa hii mjengo ikimalizika, what happens? We have so many projects. Hata saa hii tumeongea na governor, tunataka kuanza project ingine kubwa hapa hapa Meru Town tu, kubwa, manyumba mingi, thousands. Wachana na hii, these are only 230 units. Thousands. Sasa tujenge nyumba kama 10,000 hapa Angaina Estate. Iko eka 7 hapo, we want to create a mini city hapo. Hapa Mariene hapa chini, we are creating another mini city out. Yes. So hii program haiishi, it is supported by the Housing Fund. It's a perpetual fund. So we will have many projects until Kenya is transformed. Tutoe mazingira duni, tukae kama first world countries where every building, every house is dignified. So hii project inaleta nafasi ya kazi, hii project inaleta manyumba kwa bei nafuu, na tatu, inasaidia wanabiashara wetu in the construction industry. Kuna watu wanauza mchanga, kokoto, simiti, chuma na vitu vingine, mabati, misumari, uji. So kuna watu ya biashara hapo wamejipanga, from mama mboga ule anauza chakula ya chapati ya saa 7 mpaka mwenye anauza simiti na mawe na chuma. So the economic importance of this program is very important, it's very crucial, and it affects everybody, from the industrialist to the manufacturer, to the jua kali person, to the engineer, to the mama uji, to the fundi, mtu ya mkono, everybody hapa amefaidika katika hii program. So mimi nimepitia hapa kuiangalia, iko karibu kumalizika. Lakini tunaanza zingine around here. Governor is working with the national government to make sure that we get other pieces of land, and they are working with Mheshimiwa Rahim na other leaders from this area. So hatuna mambo mengi sana. Tunaenda sasa huko kusalamia wananchi huko, nyinyi muendelee na kazi. Raia yetu ni hiyo ya kuongea na wananchi, yenu ni hii. Kila mtu ashikilie kibarua yake, ama namna gani? Sisi yetu ni ile ya nyinyi msukume hii. Hii ndio mahali mnapata riziki jioni, si ndio? Ama namna gani jameni? So kuna watu wanasema ati hii program ya affordable housing na market ati ifutiliwe mbali. Do you support those people? Hii program iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Nikiona rais nimwambie watu ya Mwendantu mmesema hii program iendelee ndio tupate nafasi ya kazi. Si unaona hao vijana wote, kama hii project haikuwa hapa, wangekuwa wapi leo? Wangekuwa huko labor, huko frustrated, you are just wasted hapo. Sasa unaona tumejipanga hapa vijana, tumejipanga hata masista ndio hawa. Hao masista ni fire kabisa, wana very good. So mimi nawashukuru sana. We will not stay for long. Nyinyi muendelee. Wewe mweshi, tunajua tuko wako. Lete.